Mapinduzi kwa lengo la kumpongeza na kumshukuru rais wetu mpendwa wa awamu ya sita, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake ndani ya mwaka mmoja aliyoanza kwa kauli mbiu ya kazi iendelee. Hakika tumeshuhudia kazi ikiendelea kwa kasi ya ajabu. Hongera sana rais wetu. Chama cha Mapinduzi tunajivunia sana uongozi wa rais wetu ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM, kwani chini ya uongozi wake ilani ya uchaguzi inatekelezwa kwa kasi kubwa. Kwa mwaka mmoja wa uongozi wa rais wa awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Singida umepiga hatua kubwa ya kimaendeleo ndani ya wilaya zote, kwani tumepokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Sambamba na hilo, ndugu mwenyekiti, rais wetu amekuwa akikutana na makundi mbalimbali kwa lengo la kuwasikiliza na kupokea maoni mbalimbali ya kujenga nchi yetu. Huo ni ukomavu wa kisiasa na kujiamini katika uongozi wake. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan, naomba tumpigie makofi.
Hatuna budi sisi kama halmashauri ya Singida kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu sisi tunasoma katika maandiko, kulikuwa na mwanamke mmoja shujaa ambaye alijulikana katika taifa la Israeli, anaitwa Esther. Tunaweza kumfananisha mama huyu ambayo ni rais wetu ni kama Esther wa zamani katika maandiko. Amefanya mambo mema na amefanya mambo makubwa ambayo yanafaa kutukuzwa. Kwa hiyo tunamwombea neema na tunamwombea baraka nyingi ili aendelee kutumikia nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukrani.
Bajeti yetu ya mkoa imekwenda vizuri na imeongezeka mpaka tunafikia hii Februari ambayo leo katibu alisoma hapa, tayari tushapokea bilioni 128. Ndio hizi ambazo walikuwa wanafafanua hawa waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri. Kwa hiyo mimi nasema mwaka mmoja wa mama, na katika utendaji wake aliotuonyesha na katika fedha hizi alizozileta ndani ya mkoa wetu, sisi iwe chachu kwa mwaka huu unaokuja kufanya kazi kwa bidii kwa nia ya kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri.